Well, ni muda sasa tangia Lulu na Majizzo wavishane pete, lakini kumekuwa kuna ukimya sana na hakuna jambo lolote ama dalili ya kuelewa ama kutuelewesha ni lini pengine ndoa itafungwa, kwa sababu tunaamini baada ya pete swala la ndoa ndo huwa linafuatia, au sio?
Hivi ni muda gani tangu amvishe pete?
Kuna vimiezi kadhaa vimekatika hivi hapo.
Zaidi ya mitatu kama si minne.
Yeah, imekatika miezi kibao sana. Utakumbuka hata Makonda kipindi kile tupo Tanganyika pale alisema kwamba Majizzo usipooa mwaka huu na kufunga, unajua zile.
Yeah. So mwaka jana. Yeah.
Yeah, so ndo baada ya pale tukashuhudia wamevishana pete na nini.
Bwana.
So tukatarajia pengine ndoa ingekuja soon as possible, lakini yeah, haikuwa hivyo.
Labda kamati zimekaa.
Kamati za nini?
Kamati zimekaa za maandalizi ya harusi. Zikipanga budget.
Hasa kamati au ndo countdown na naye.
Yeah.
Au sio? Sasa by the way, kama mpita kwenye Insta story ya Lulu siku ya jana, amekuwa akijaribu kushare picha mbalimbali. Kuna baadhi ya picha alikuwa anaonekana yupo photoshoot. Sijajua pengine kuna project gani anataka kuifanya, hajaweka wazi mwenyewe kwa sababu ameweka tu, hajaandika chochote. Lakini kuna hii picha moja ambayo ameiposti, naweza kusema imeanza kusambaa mtandaoni sasa hivi na kuzua discussion kubwa kwa hiki ambacho amekiandika kwenye picha hii. Sasa ameweza kuweka picha hii kwenye Insta story na kuandika kwamba unakaa zako umetulia tuli, huna stress, upo single, unakula bata, alafu kaka mmoja anakukanyaga, Boom, una fall in love. Bro, upendi maendeleo ya wadada au? Alafu akamalizia kuweka emoji ya kucheka.
Du, halo.
Unaelewa nini hapo?
Hebu rudia kusoma hiyo ya kwanza kwanza au ushatoa hapo.
Unataka nirudie kusoma?
Hiyo ya cha kwanza, sentence ya kwanza hiyo, sentence ya kwanza.
Anasema hivi, sikiliza, anasema hivi. Umekaa zako umetulia tuli, huna stress, upo single, unakula bata, alafu kaka mmoja boom. Kaka mmoja boom na kufanya kaka mmoja boom, no.
Anaukanyaga yani.
Anasema alafu kaka mmoja boom anakufanya una fall in love. Bro, hupendi maendeleo ya wadada au?
I say. Ila mambo haya, nakumbuka ujumbe ambao aliuandika nani Shamsa kwenye ukurasa wake, mambo ya single single haya, alafu mwisho wa siku yani hivi hivi mtu anaandika kupitia ukurasa wake huo na kumbe kuna ukweli ndani yake.
Yanaanzaga hivi hivi.
Lakini pengine Lulu ni msanii pia. So huwezi kujua labda nini script hiyo mzee.
Sidhani. Moja ya vitu ambavyo pengine Lulu amekuwa akijiepusha navyo, naweza kusema hata ukiangalia lifestyle yake ni masuala haya ya kutengeneza whether sijui ni hivi drama drama vya kijinga kijinga social media, unaelewa zile.
Hapa na pale.
Nakumbuka hata mara mwisho tukutana naye ilikuwa ni Sinza, kipindi kile anaandaa ile mambo yake, anauza nguo, yeah.
Sinza anatoa nguo zake anauza zile kwa bei ya kawaida.
Akasema haya masuala haya social media kidogo hizi drama drama amejiweka nazo mbali sana.
Yeah. Hayupo, yeah.
So sielewi kwa nini ameamua kuandika hivi, labda kuna kitu anakimaanisha, whether ni movie kama unavyosema project ama nini, nobody knows, ama yupo single kweli, nobody knows.
Yeah. Au ipo single kweli? Na kama ipo single kweli, sasa inabidi tujiulize maswali na tunakuwa sasa na wasiwasi inakuwaje? Pete hivyo, yani maandalizi, watu wametulia, alafu mwisho wa siku tena hakuna ndoa. So yani kiukweli itakuwa ni issue kubwa sana, na nadhani mashabiki hata wa Lulu watakuwa na maswali mengi kujiuliza inakuwaje hapa, nini kimetokea kati ya hawa watu wawili. Maana unajua Chris, mpaka mnaamua mnavishana pete, mnavishana pete ni issue ambayo kiukweli wawili mmeshakubaliana na mmeridhiana kuwa mke na mume.
Ile pete kwanza anayo kwenye kidole kweli?
Sijajua, na afu ni pete ya gharama. Juzi naongea na Bena aliniambia kama 300,000 hivi.
Pete
Na sijui kajuaje Bena.
3.5. Bena mpana.
Kama 3.5 hivi, umeona, kwa ni pete fulani ya gharama.
350,000.
So na mara nyingi kama tunavyosema, hawa mastaa wanapoandika vitu kupitia account zao za Instagram, mambo ya single single haya, sijawahi, mara nyingi inakuwa ni kweli kabisa.
Yeah.
Yaani wanaanzaga hivi hivi, nipo single mara sijui nini, alafu mwisho wa siku inakuwa kweli. Na kama ni kweli da, say.
By the way, sisi hatuwezi kuwa na majibu ya moja kwa moja. Pengine wewe mwana SNS unaweza ukatusaidia kutafsiri hiki alichokiandika kwa ujumbe huu ambao tumeusoma. Ameweza kuposti kupitia Insta story yake siku ya jana Jumanne, unaelewa? Na sisi tumeamua kuangalia pengine analenga nini. Whether ni project, kama ni project tutajua, lakini kama ni uhalisia wa maisha yake nadhani itakuwa inaumiza, kwa sababu unafahamu kapo yao nadhani ni kapo ambayo ilikuwa inapendwa vile vile.
Yeah. Na alikuwa ametulia Lulu. Yaani alikuwa ni watu fulani ambao hawana drama, yani oh, yeah.
Yeah. Yeah, na anasema sasa hivi umekaa zako una stress, upo single. Oh.
Alafu yani hauna mawazo, upo single.
Yeah.
Alafu kaka mmoja sijui ni nini boom,
Ana fall in love.
kwa mtu mwingine nasikuti hapo, sio kwa huyo sasa. Yaani kwa mtu mwingine yani.
Wewe ndo unasema kwa mtu mwingine.
Yaani kwa tafsiri ya hicho alichokiandika, kama ni movie basi yupo single, alafu ghafla yani anatokea mshikaji, alafu anazama kimapenzi mtoto wa kike kwenye hiyo movie anamaanisha.
Yeah.
So kama ni movie yani.
Okay. Okay.
Ila kama ni I say.
Sawa bwana director.
Anyways guys, nyinyi mna mtazamo gani kuhusiana na hili? Share hapo kwenye sehemu ya comments and then nikukumbushe kama bado hujasubscribe kwenye channel yetu, ufanye hivyo kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.